Wacha kuzunguzunguka huko. Mambo ya Gen Z, Gen Z, Gen Z. Bana, na tunajua, unajua sisi tulifanya kazi nayo, tunajua usiku unafanya nini. Tunajua unaenda wapi. Hata saa hii kuna mahali unaenda hapa jirani, utafuta mkutano, usiende huko jirani, sema hapa. Lakini unakosa heshima sana. Miaka 2.5 uchumi ya Afrika, Kenya ilikuwa namba 8 in 2022. Leo Kenya William Ruto ameilete ikuwe namba 6. Tumepita Ethiopia na tukapita Angola. Hiyo unafikiri imekuja tu hii kibahati nasibu? Si kazi imefanyika? Si wakulima wamepata mbolea bei rahisi? Usibabaike hata kidogo. Mambo bado. Mambo? Usibabaishwe. Mtu akisema, wewe William Ruto, angalia mimi kwa macho. Macho gani? Sisi tulikuona kwa cabinet. Hata tunakuja kusimama, wewe niangalia kwa macho. Sasa tunakuangalia kwa macho na tulikuona ukashindwa kazi. Sasa ukimfungua mdomo ni William Ruto, asubuhi, mchana, usiku. Ila mimi nashangaa, mimi ni mzee kwa hii siasa hii.
Mimi nataka niwaambie, kama unataka kushindana na William Ruto, William Ruto ako na the bottom up economic transformation agenda as his agenda for Kenya. Wewe kama unataka kushindana na yeye, sio kushikana wanaume sijui wangapi, na kazi yenyu ni siasa ya chuki, siasa ya fitina, siasa ya kugawanya Wakenya, siasa ya kueneza ukabila na kueneza chuki Kenya. Kama unataka kushindana na William Ruto, sababu hiyo ndio demokrasia, tafuta ajenda na mpango wa kazi, uzia Wakenya sera zako. Uambie William Ruto ako na universal health coverage, wewe uko na nini? William Ruto ako na ujenzi wa manyumba na masoko, wewe uko na nini? William Ruto ako na mambo ya kuinua mama mboga na watu ya bodaboda, wewe mpango wako ni gani? Lakini unaona wale siku hizi ni kuungana kwa nyumba ya mtu, ukiwauliza ajenda yao wanasema Kasongo, ukiwauliza ingine Zakayo. Hakuna mtu atashinda uchaguzi kwa siasa ya chuki ama ya matusi. Utashinda uchaguzi kwa sera na mpango wa kazi.
Ile tu mimi ningependa kusema ni kwamba wale wanashindana na rais watafute sera. William Ruto sio sera, must go sio program. Tafadhalini tafuta ujumbe ya kuona vile maisha ya mwananchi itakuwa bora kushinda hiyo maneno ya upuzi ambayo mnatuambia. Na mimi naangalia mpaka juzi nimeshangaa sana. Hata nyinyi wananchi nikiwauliza, mkiona wale watu walikuwa wamekusanyana juzi, hiyo watu wanaweza shindana na William Ruto kweli? Wanaweza? Sio ni kama kushindana mbio kati ya Probox na V8. The biggest competitor of President William Ruto is his own track record. Wananchi wanajua vile amepanga kutoka sekta ya afya, sekta ya kilimo, madeni ambayo ilikuwa imetulemea, security ya mwananchi wa kawaida na vitu vyote ambaye zile rais wetu amepanga ili nchi yetu iweze kusonga mbele.
Stop destabilizing government. Stop sponsoring tensions in the country. Respect yourself, respect the president, and retire in peace and enjoy your retirement so that this nation can move forward.
Kimalizia niliseme nishukuru rais kwa sababu ametuteulia wale viongozi ama chairman na commissioners wa IEBC. Hiyo ni kazi ya 2027. Nimesikia Kalonzo ameanza kulalamika, anasema oh, tungeongea kwanza. And mimi nataka niambie Kalonzo na wale wote wa opposition, election is not won because of a commission. Election is won because of what you have and the agenda that you have for the people of this country. Kwa uchaguzi haishindwi kwa sababu ya wale wamewekwa katika wale wanaoangalia mambo ya uchaguzi. Uchaguzi inashindwa kwa sababu ya agenda na manifesto ambayo uko nayo kwa raia.